Ushahidi huo kwanza.
Shemeji.
Ni sahihi Aziz Ki kukaa benchi kwa yule mwanaume.
Wewe shemeji.
Si unaona mpira unavyoidundisha golikipa unadaka kama unabaka paza afu ngoma haijafika.
Sijui uko kwenye mwendo kasi ulikopanda leo.
Hapo ndio kwenye kazi.
Wana hali gani?
Sasa nashindwa kuelewa leo nimeona kitu cha ajabu.
Kipi tena? Namwangalia kocha amuza anipeleke wapi? Uiona hiyo?
Kile kitoto kinajua mpira kaka.
Wewe
Nikaona Masha akapatikana mwingine.
Masha ndo nani?
Wewe bado mdogo shemeji. Kuna mtu mmoja alikuja Aula. Zilipigwa touch na Chama zimerudi. Huyu mwalimu ana kazi.
Mwalimu huyu?
Mwalimu wa Simba? Ya. Yule namba 3 nani yule?
Nani? Kibabage?
Wanaambia kamuombe msamaha Kibabage. Mimi siwezi kwenda kumwomba msamaha Kibabage.
Kwa nini?
Kwa sababu kiwa mwanae yule. Yanga weusi wote, Yanga weusi wote. Yanga anaweza kufanya kitu chochote.
Ila ukiweka mmoja mweupe.
Ukiona tu mtu anaingiza anafanya hivi. Yanga umemuua.
Awe anatoa mtu mmoja.
Anainua ubao wa hesabu bila kuingiza mtu, anatoa anamwambia kaa kwenye benchi hapo. Yaani uwezo huu Simba tumefikia. Yaani mwalimu
Yale KMC wa mwisho chini ujue.
KMC usimhesabie, nimetoka Angola juzi kusuluhu. Wanazungumza habari ya KMC. Chama mwenyewe ukiambiwa ana miaka 25 unakataa sasa hivi.
Kama ana miaka 25?
Sasa 22 sijui. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Yule Libas Gay yule.
Nani? Libas Gay.
Yule ni zaidi ya Aziz Ki. Kumbe kweli tulikuwa tuna wachezaji quality Simba.
Kumbe kweli.
Ni kweli tulikuwa tunalalamika kusingizia tunalogwa tunafanyaje? Kumbe alikuwa ni mawazo ya kimaskini ya kilofa kabisa Simba tulikuwa nayo.
Quality hamna.
Kumbe quality tulikuwa hatuna. Leo muangalie Mpanzu akiingia unamwambia mwalimu kamuingiza kufanya nini?
Shemeji yangu nataka nimuulize Simba ya Brazil ameiona jana, lakini shemeji je, ulipotea? Ulipotea hapa kati.
Na ni kweli na siku Shwari na siku tatu sipo mjini.
Shwari lakini. Ndio, haupo maeneo yako ya kujidai.
Sikuwepo maeneo yangu ya kujidai, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nipo tena. Kwa sababu hapa kama city room hapa, wala mashaka hakuna.
Hapa kama city room.
Hapa kama city room hapa. Lazima
Umeiona Simba ya jana shemeji?
Simba ni nzuri. Simba ni nzuri.
Wewe shemeji unasemaje Simba ni nzuri hivyo? Kuzoea hivi.
Simba ni nzuri. Lakini namuonea huruma mwalimu.
Kwa nini?
Sasa mwalimu inabidi kichwa kiumie. Sababu amepata bahati ya kupata wachezaji wenye vipaji zaidi ya wachezaji 7. Namna gani awatumia wale wachezaji?
7.
Kuna wachezaji 7 wenye vipaji, wenye talent ya hali ya juu. Ina ambayo inahitaji mwalimu atulize kichwa kuweza sisi tunufaike nao. Si uliona ile balaa jana?
Mimi nimemwona yule Ino yule.
Ino ni mtu ambaye amezaliwa specialist kwa ajili ya kuja kucheza mpira Simba Sports Club.
Yaani ngoja. Yule amezaliwa ili aje acheze Simba.
Kote, alikuwa anahangaika tu, yule alikuwa anahangaika kwingine kote, lakini mahala alipofika sehemu sahihi Simba Sports Club.
Ni Simba. Bas.
Bas. Sasa kuna wachezaji ukijaribu kuangalia, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Yule Libas Gay yule.
Nani? Libas Gay.
Yule ni zaidi ya Aziz Ki. Ndio maana Aziz Ki alikuwa anakaa benchi. Watu walikuwa wananiambia maneno hayo, mimi nashindwa kujua kwamba Aziz Ki akae benchi kwa sababu ya mtu. Nilikuwa nataka nijaribu kukompea kupata ushahidi huo kwanza.
Shemeji.
Ni sahihi Aziz Ki kukaa benchi kwa yule mwanaume.
Wewe shemeji.
Si unaona mpira unavyoidundisha, golikipa unadaka kama unabaka paza afu ngoma haijafika. Anapiga wakati unachupa ngoma ndio yenyewe inafika. Yaani upigaji sasa kuona katika hapa dunia hii.
Shemeji.
Umeona ile goli? Yaani golikipa unachupa kufuata mpira kumbe hujafika.
Oh, Mpira ndio unakuja.
Oh, ushatoka kwenye area yako. Alafu ndio unadunda unaingia.
Yaani
Hiyo ni zaidi ya Aziz Ki. Mimi nakueleza ukweli.
Oh,
Yaani mimi nime appreciate kwa nini alikuwa anakaa benchi ni zaidi. Sasa wewe unaona Aziz Ki anachukua nani?
Sasa shemeji ngoja nikuulize. Yule ni zaidi ya Aziz Ki vipi sijaelewa. Yaani Aziz Ki alikuwa anakaa benchi wapi?
Aziz Ki upigaji huo hana. Yule wakati wako sote walikuwa nani? Aseki wale. Wale walikuwa chuo kimoja. Lakini yule akiwepo yule alikuwa anasubiria anabeba viatu. Sasa nilikuwa nazuka alikuwa anabeba viatu kwa sababu gani?
Libasi. Sababu ni Libasi.
Libasi, yani Aziz Ki alikuwa anasubiri Libasi kwanza amwambie bwana mdogo na wewe unjo.
Utakuwa kuwa utafikia hapa.
Utafikia maana kwenye uwezo huu.
Shemeji.
Kwa sababu jamaa akijiposti akiamua kuitafuta 90 anaipata. Ile jana akakutana mtu mmoja anaitwa Aula. Zimepigwa touch na Chama zimerudi. Huyu mwalimu ana kazi.
Mwalimu huyu?
Mwalimu wa Simba?
Zikagongo mpaka na visigino.
Hivyo kisigino mtu anaweza kaambia hii nitakuzalilisha. Mara nyingi paza kisigino mara nyingi lazima ziende kwenye kamba kwa sababu tayari kazi ilishafanyaje?
Ilishafanyika.
Wewe ulishachukua kijiji kizima ushaweka pembeni, mimi ushaniacha na goli na achaje? Golikipa anaona ngoja niende hii hapa, kumbe haijafika.
Haijaja hata kuja kwenyewe.
Haijafika. Anaenda chini, ngoma inadunda chini kama ndege inainuka. Da.
Lakini
Ile goli la pili wakati linaingia ulikopo wapi?
Mimi jana nilikuwa nimekaa tu nyumbani nimetulia.
Hujapona kweli?
Nikapona. Si ndio nimekuja mjini. Ilikuwa kama sindano ya nani ya teteseka. Yaani ile baada ya goli nimepata nguvu, leo niko mjini.
Hatari.
Ile ni hatari sana. Lakini
Simba inagonga pasi 80 kabla ya goli.
Simba imebaki na tatizo moja tu.
Tena kuna matatizo?
Ina tatizo hili?
Lipi?
Lakini lile kama litamalizika, kuna watu watatuamkia hapa mjini.
Mtaamkiwa.
Watatuamkia.
Tatizo lipi?
Yaani tatizo lilobaki ni moja, kwamba mchezaji wa Simba akiwa na mpira apate support kutoka wachezaji wenzake.
Kivipi yani?
Yaani kwamba mtu akiwa na mpira aone nafasi 4 3 ziko wazi.
Yani wale wampe
Wampe support kwamba uiweke kwangu sawa, uiweke kule ni sawa, uiweke kwangu ni sawa. Asitafute. So umemwona hino jana alivyokuja. Ile Spain.
Anampa mtu anaifuata tena.
Yaani anarudi kwa Kagoma, anamwambia Kagoma, kazi yako imeisha. Kazi yako Kagoma ni kutuliza na kunipa mimi. Kila Kagoma akituliza anachukua anaipeleka kushoto, imefika. Anachukua anaipeleka kulia, anairudisha, anairudisha kati, anamwambia mko wapi? Hiyo ndio Simba ilitawanya.
Alitawanya tena.
Itawanya, yaani kwenye kona unaona mtu, kwenye kona unaona mtu. Kati unaona mtu, wakati kipindi kabla hajaingia watu walikuwa wanakaa sehemu moja.
Yani akawatawanya na kuletea huko Hatari.
Akawatawanya huko huko.
Steve Barker huyo.
Sasa ndio maana mwalimu ndio anapata shida kwa sababu na wachezaji kama 6 7 watu wenye talent. Ukimweka Chama unaburudika, ukimweka Morris unaburudika, ukimweka Umu unaburudisha, ukimweka Gai unaburudisha, ukiingia Lindo unaburudisha, ukimweka Uma. Yaani wale wachezaji wale namna gani mwalimu sasa awatumie?
Yaani sijui Kwenye mwendo kasi ulikopanda leo.
hapo ndio kwenye kazi.
Wana hali gani?
Sasa nashindwa kuelewa leo, nimeona kitu cha ajabu.
Kipi tena?
Sijaona mtu anafanya hesabu leo.
Leo hujaona
Yaani kadri siku inavyozidi kusogea kwenda kwenye ile mechi, naona hesabu kama zinakatika vile. Hesabu naona watu wakawa wanatembea na mabox.
Mabox ya nini?
Ya hesabu. Yaani karatasi haitoshi. Anatafuta box plane lile kubwa, anafanya hesabu linajaa, anachukua lingine. Lakini nashangaa kabla siku zinavyozidi kusogea.
Hawatoki na mabox.
Leo sijaona mtu anafanya hesabu.
Imekuwaje yani?
Naona au wame appreciate na wao kwamba hesabu haiwezekani. Sababu ni ngumu zile.
Shemeji anaenda.
Ipi? Labda kwa formula moja anaweza kuikubali ya Ally Kamwe. Tunawapeleka kwenye chungu kuwapika. Kwamba wale wasicheze mpira. Wasicheze Wafungwe.
mpira.
Lakini swali linakuja, wakati wanacheza nao yeye, kama ilikuwa rahisi namna hiyo mbona kulifanya?
Sasa ugenini ile ugenini.
Sasa hivi wanacheza hapa kwetu?
Pale Zanzibar.
FAR Rabat anacheza hapa?
Yaani wale wanaopikwa.
Ya Dar es Salaam haina ya Zanzibar ya Yanga haina shida.
Ile ya kule.
Hivi Kasale FAR Rabat. Huku umeshinda goli 100, unaenda?
Hauendi shemeji, na hiyo ndo hawezi katokea. Hakuna sare kule.
Au kama kuna sheria zimebadilika za shirikisho la soka barani Afrika kwamba ukiwa na 9 uendi, unaenda mwenye 8, Yanga wataenda. Yaani kama wamebadilisha formula CAF wameleta sheria mpya kwamba ukiwa na 9 huendi robo finali kwenye mashindano haya. Ni kuanzia 9 wanaruka na 10 na kuendelea. Hapo sawa.
Yaani shemeji ujue una kejeli sana.
Sio, ndio maana wao walichosema hivi, wanakwenda kumpika FAR Rabat.
Kumbe wanampika FAR Rabat
Wao wanakwenda kumpika FAR Rabat asicheze. Ili afungwe na nani?
Afungwe na Ahly.
Ana Ahly. Akishafungwa wao wakishinda hapa anaenda. Hii mechi ya Zanzibar haina shida kwa Yanga.
Yaani shemeji alikuwa anamwangalia Semfuko anavyochukua mali afa anaituliza. Anamwangalia kocha amuza anipeleke wapi? Uiona hiyo?
Kile kitoto kinajua mpira kaka.
Wewe.
Nikaona Masha akapatikana mwingine.
Masha ndo nani?
Wewe bado mdogo shemeji. Kuna mtu mmoja alikuja hapa Tanzania tu, Hussein Amani Masha.
Miaka gani? Miaka gani?
Miaka tu ya hivi karibuni, ya juzi tu hapa hapa tu, hapa 2003 hapa
2003 shemeji.
Ndio sio 2003.
2003 shemeji, mimi nauliza Masha kweli?
Hujui. Basi tuacheni Simba yetu.
Huyo Masha ameonekana jana.
Dunia nzima haijatokea yule binadamu kama yule. Kwanza ukishampa penalty mnasimama. Mnajua ni goli.
Masha huyo.
Anaweka mpira. Unaona Mike hapa? Na mpira anasimama hapa.
Yaani hapa na hapa.
Hapa mpira upo hapa.
Arudi nyuma.
Anafanya nini? Afanye nini? Na golikipa lazima akaguse nguzo kule, apeleke mpira pale.
Lakini namba 6 moja ilikuwa nzuri, namba 4 moja ilikuwa nzuri.
Yaani kwa cheza 6 na 4.
Anacheza namba 4. Anaweza kusimama namba 8, unaburudika bila shida.
Ndio huyo Hussein Masha.
Hussein Masha katokea Pamba, kaja. Unajua kuna sehemu ukifika bado unajua kuna neema moja neema inaweza kukudondokea bila kuijua au unaweza ukaitafuta bila kujua. Lakini kuna wakati ukifika Simba tulia. Si unamwona Libasa anavyotiririka.
Yule Libasa yule mtu shemeji.
Unamwona yule anavyotiririka.
Namuona yule.
Unamwona yule anavyotiririka. Wale ni kizazi special cha Simba Sports Club. Kuna timu unaweza kaenda ukatabika ukaonekana ufai. Sasa pale naangalia pale kuna Kante pale zile anakuja kukaa kwenye namba Kuna kazi nyingine duniani ngumu kama walimu wa mpira wa miguu ni ngumu.
Morris Abraham. Kante njoo nje, Morris aanze kwanza au Morris njoo nje Kante aanze.
Upewe wewe sasa hivi Simba wewe umepewa na mwalimu kakususia kwamba leo mechi icheza wewe.
Si ndio unanikumbusha ile kwamba lazima uchukue laptop uweke majina afu ichague.
Hiyo uifidi
au ile ya Miraji ya msimu juzi anakwambia unarusha jezi tu.
Unarusha. Hii ina shida kwamba kwa sababu kwenye mazoezi ndio wanakutesa wewe, kwa sababu kuna wachezaji saba nakuambia wanauiana talent za hatari.
Balaa.
Ushamba mwenyewe ukiambiwa ana miaka 25 unakataa sasa hivi.
Kama ana miaka 25.
Sasa 22 sijui. Sasa hivi ana miaka Haijulikani wewe umri mpira ule unaweza kusema umri miaka 25 ule.
Umepunguza tena?
Sio miaka 22 ule.
Ngoja shemeji. Kwani umri wa Chama ni
Leo watu wananiambia yule namba 3 nani yule?
Nani? Kibabage?
Wananiambia kama muombe msamaha Kibabage. Mimi siwezi kwenda kumwomba msamaha Kibabage. Kwa sababu Kibabage anawaka kwa sababu ya talent alizikuta mle ndani.
Shemeji muombe msamaha bwana. Si wote kazi tumeiona.
Siwezi kwa sababu sasa hivi anaambiwa Kibabage usikabe. Chama anakaba anamwambia Kibabage nenda kuwa winga anampa. Mimi hata Mungu Simba nikienda kupewa namba nacheza kwa star. Na kwa nyota.
Namba gani sasa upewe?
Nipe yoyote mle ndani. Kwa mfano kama alivyoingia ino hilo uliona.
Kazi yako ni kumtulizia.
Ikabidi Shomari kama sasa sitoke kwa kawe winga kule mbele kule.
Akae kule kule.
Asirudi kukaba na kama unamkaba unamkaba nani watu hawaji. Wewe unapewa kazi yako ni kupiga cross na kifuani nakupa. Sasa mimi nashindwa na uzee wangu zile.
Lakini shemeji unajua ile KMC wa mwisho chini unajua.
KMC usimhesabie, nimetoka Angola juzi kusuluhu. Wewe zungumza habari ya KMC ndogo hii. Wewe zungumzia habari ya Yanga au Azam aje sasa hivi. Wewe niitie hao.
Yaani sasa hivi
Sasa hivi niitie hao. Habari utamuonea tu. Mimi nimetoka Angola ujue.
Na umesare.
Na nimesare nje.
Tena ukiwa pungufu. Hii Simba hatari.
Na mwalimu sasa afanye mazoezi, ukifikia dakika ya 75 au anatoa mtu mmoja. Tuangalie uwezo wa vijana wanavyokuwa. Kwa sababu kibaki wachache ndio wanakuwa bora zaidi kuliko kwa 11.
Sijaelewa. Hiyo mazoezini au kwenye
Kokote kote kwenye mechi mwalimu afanye.
Awe anatoa mtu
Anainua ubao wa hesabu bila kuingiza mtu, anatoa anamwambia kaa kwenye benchi hapa. Yaani uwezo huu Simba tumefikia. Yaani mwalimu baada ya kuingiza mtu tusiingize mtu, ainue mwalimu kwamba kibao kwamba linamtoa Morris akae hapa.
Waliobaki
Au baki wale sasa anamwambia kwamba chezeni mpira.
Kwa kama sheria hiyo ingekuwepo hiyo.
No, si kwani inakataliwa?
Inakataliwa.
Ya kufanyaje?
Mtoaje mchezaji? Sababu zipo, simuingize mwingine.
Ndio mfumo nilioleta mimi mwalimu. Kwa hiyo unazuia ushindi. Huu ndio mfumo nilioleta mimi, unaleta ushindi. Unasimama tu hivi unatoa Morris toka, Uchama toka, kaa kwenye ubao hapa. Alafu hamna mtu anaingia. Alafu angalie mwanaume. Wanafanyaje?
Kwani shemeji, hii ni ile Simba ya jana?
Ndio nakwambiaje tuipe mechi tano. Mechi tano tu imine. Tume mpaka sasa hivi katika tano zimebaki mbili. Tumecheza ya klabu bingwa na Tunis hapa.
Mkarudi tena hapa.
Tumetoka hapa tumekwenda Angola.
Angola mmeenda hadi Tunis imecheza nao mechi
Sisi tumekwenda Angola. Tumerudi ya tatu na KMC. Unanielewa? Zimebaki hizi Chuma kinaiva.
mbili.
Kinatoka kile.
Yaani ukimaliza hizo
Kile chuma unakifua kisu chochote unachokitaka, kama ni panga, kama ni mundu, kama ni kisha iva tayari hicho.
Kazi lako shemeji huwa unajimalizaga hivi hivi. Matokeo akigeuka tu. Wewe.
Kwa sasa hivi hapa mimi kila siku mimi sina kueleza Shagamba. Simba ifunge unavyotaka kuifunga, lakini inakupa kitu gani? Timu zote duniani zinafungwa. Lakini si unafungwa kila kitu, umekosa mpira hujacheza. Hujamiliki wachezaji wenye kufurahisha huna, una chochote kinachotoka hapo ndani unaumia. Lakini timu yote kufungwa duniani inafungwa. Na ndio maana unapata sare, unafungwa, unasuluhu. Lakini kwa staili ya aina gani? Wewe kwa mfano kama ile Angola unaweza kulaumu.
Ile uwezo kalaumu.
Ya jana unaweza kumlaumu mtu Hapo unaweza kulaumu.
10.
Ndio nakwambia mwalimu anataka afanye kitu hicho kingine hapa. Tena naomba mimi afanye na Yanga, afanye na Azam, afanye na Singida.
Afanyeje?
Ainue kibao mtu akae hapa afa asiingize mtu.
Asiingie mtu.
Asiingie. Kwa sababu uulizwi, wewe uulizwi.
Hiyo ni Azam
Utaulizwa kisha afika 7. Lakini umetoa mmoja, wamebaki 9, wamebaki ngapi?
Kwa nini nyewe kwa 11 ni kama mnawaonea timu pinzani?
Kama tunafikia hatua hiyo. Na mwalimu ajaribu kuweka namna hiyo kwa sababu hizi mechi tunazocheza hizi inawezekana ukapata kadi nyekundu ukafanyaje, pamoja kwamba tuna historia kubwa kwamba sisi tukipungua ndio huwa tunakuwa bora sana. Nafikiri shauri kumfunga Yanga zaidi ya mechi 2 3 Simba ikiwa pungufu. Ile kwangu naona kwangu ni Maisha kawaida tu kwa Simba.
maisha kawaida. Yaani jeuri.
Kupungua wakawa wachache kwa Simba ni kawaida tu.
Jeuri shemeji watokea wapi?
Talent ya wachezaji 7, talent, vipaji vya hali ya juu.
Hata mwalimu hajajua kuwatumia wote.
Mwalimu tena akijua inawezekana kama balaa kubwa. Akishajua itakuwa ni balaa kubwa.
Shemeji, Simba hii Baada ya mechi mbili zinazofuata hapo mbele sasa.
itakuwa ni hatari sana. Naam.
Nikupeleke hospitali.
Mimi usinipeleke hospitali. Mimi nitakuwa nimeimarika.
Ukapime kisukari.
Kisukari ndio kama jana kwa boli nimepona na mimi nilikuwa nyumbani tangu Jumatatu nimeingia mjini. Unaweza kuona kama tiba inapatikana ambayo tulizoea kuiangalia Simba.
Kweli tiba imepatikana.
Kwa sababu Simba hii sasa hivi UTI kwisha, malaria kwisha, typhoid kwisha kwa Simba hii sasa.
Sasa hii inabidi sasa iwe hiyo mechi ya kimataifa shemeji ukae VIP.
Ya inakuja kesho kutwa? Ya kesho kutwa mimi nakuja kwa sababu gani? Kwanza ile mfano tunaonyesha dunia tu kwamba sisi mimi na watu gani na wale washafuzu hawana shida. Hata ungefunga goli 200,000 300,000 waharibii chochote. Inawezekana wakaja pungufu pia na wao. Wanakuja kufanya nini? Matumizi mabaya ya hela.
Yaani Stade Malien waje.
Sasa wana shida gani? Wana matumizi mabaya ya hela. Kwa sababu hakuna mtu yoyote pointi zake anafika kwenye ile kundi.
Yaani shemeji wewe unadharau siku hizi.
Unakuja kufanya nini?
Ndio aje pungufu, mpira una sheria hiyo.
Aleta watu wa mazoezini. Aleta watu wa mazoezini. Anafuata nini?
Aleta watu wa mazoezini.
Na sheria kafu itakuwa ziangalie hizi kwamba kama mtu kashafuzu hakuna sababu ya kwenda kupoteza nguvu nyingi, ikiwezekana aende au asiende. Kwa sababu hata kama anashinda pale unamfunga goli 30 unamwasili nini?
Au inaweka tu historia. Kwamba nilikupiga
Kwa mfano kama Yanga anakwenda kushinda goli 100,000, zinamsaidia nini?
Wewe. Ya 100,000. Robo.
Anafungwa nani?
Na kwa taarifa yako, na kwa taarifa yako shemeji, wale Yanga wakienda robo.
Sare tu. Ali anachotafuta ni 10 kuongoza kundi na ndugu yake kupata pointi moja. Anaumiza nini? Ana wachezaji wanne first 11 wenye majeruhi na haofi.
Na watano jana.
Wa kufanyaje?
Rudi Yeng naye.
Kafanya au hata kuwepo majeruhi wanaumia kwa sababu gani wakati wanakwenda nusu robo finali ndio kwenye kazi kule. Yaani wakupeleka Yanga ukasumbue. Hata kafu wenyewe wanajua kwamba hapa ndio tukapata hasara bure.
Yaza akapenya penya yule mara finali.
Alipo. Na yule bahati hiyo anayo. Hey. Lakini Waswahili wako Waswahili wangapi?
Waswahili.
Ambao wanapita.
Sasa kuna Mswahili mmoja tunamsubiri South mechi ya mwisho.
Waswahili kwa kwenye robo finali wako wangapi?
Wa kwanza Pyramid ndio kashatangulia.
Mwarabu yule.
Mwarabu.
Balaa lile.
Stade Malien.
Mwarabu yule.
Stade Malien wa kwenu yule aliwaongoza.
Yule nani wale wa Mali. Wale watu wa Mali. Wa Mali.
Yule mtu mweusi yule.
Yule mtu mweusi Yanga anaweza akachagama naye yule. Yanga weusi wote, Yanga weusi wote. Yanga anaweza kufanya kitu chochote.
Ila ukiweka mmoja mweupe.
Ukiona tu mtu anaingiza anafanya hivi. Yanga umemuua. Ukiona mtu kaingia anafanya fanya tu hivi hivi. Yanga umemuua. Lakini nywele za ndimu. Yanga utamueleza chochote atakufa. Yanga utamueleza tu. Yanga utamueleza.
Ila mimi kwa hii Simba niona jana hii.
Bado shemeji, subiri, mbona unataka kuharakisha?
ligi
Wewe mtu ni unga wa ngano, mtu anaukanda anauandaa ndo anataka tengeza chapati.
Uongo huo.
Anataka tengeza chapati.
Anataka tengeza chapati. Tuko kwenye mapishi. Na mimi najua kama mapishi
Unataka kutoa chapati au maandazi
au karimati. Unajua unga wa ngano kisha umka vizuri kwa vizuri unapika chochote unachotaka.
Sawa sawa.
Ndio timu lile sasa hivi.
Ila unaga unajimaliza shemeji.
Shemeji, kuna aina. Wewe mfano mmoja nikupe. Kumbe kweli tulikuwa tuna wachezaji quality Simba.
Kumbe kweli.
Ni kweli tulikuwa tunalalamika kusingizia tunalogwa tunafanyaje? Kumbe alikuwa ni mawazo ya kimaskini ya kilofa kabisa Simba tulikuwa nayo. Kumbe quality tulikuwa hatuna. Leo muangalie Mpanzu akiingia unamwambia mwalimu kamuingiza kufanya nini? Unaona tofauti kabisa na watu waliokuwemo. Yeye chimpanzi kwa tunaona sisi ndo quality ya hali ya juu katika Simba. Mpaka tunatembea tunatamba barabarani.
Kumbe kuna watu.
Kumbe kuna watu. Sasa yule sasa hivi hata kiingia watu wanaguna, mwalimu naye sasa yeye. Mwalimu Yule mwalimu mbona anataka kutukosea, kutunyima raha.
Kosea.
Hata uchezaji wake anapokwenda kucheza jana, unaona tofauti na krimu ambayo ipo ndani ya klabu ya Simba.
Wacha we. Yaani Mpanzu sio kucheza Simba.
Wewe mtu anazunguka majongo, kila kipa mpira anapeleka kwenye kwa golikipa wake.
Ah, shemeji.
Yaani mpe Mpanzu mpira anapeleka kwa golikipa wake na kushambulia goli lake. Sasa wewe mchezaji. Tunataka tunasubiri ofa ipatikane, tumpe.
Mimi sijaona, Mpe nini?
Ofa aondoke.
Mumuuze.
Sasa kwenye kwete ile anafanyaje?
Shemeji, Kibu ameondoka.
Ah, nimefurahi sana. Jana nilikula kuku. Kwa sababu kile mimi nilikuwa nafikiria tupate hela ya kuweza kulipa wachezaji wengine.
Jana umekula kuku.
Tushamaliza, acha akatulie huko aliko.
Akacheze.
Acha akacheze. Mungu amjalie afya njema.
Ndio.
First 11 kule. Lakini sasa shangaa wachezaji wa Simba wakitoka kule wanakwenda wanakuwa moto.
Yule Kibu mtakuja kumtafuta nyie tena, mnamsajili upya.
Ah, ndio kazi ya mpira ilivyo, kwa sababu kazi ya Simba ni ajili ya mpira wa miguu. Karudi Chama bana.
Mukwala, Fabrice Ngoma, Kibu ndani ya jezi moja.
Wale jamaa wameamua kwenda kutengeneza Simba yao.
Wana Simba ndogo.
Wana Simba ndogo. Wanakwenda kukutana na Aziz Ki. Wamkabe tena.
Hatari.
Kwa hiyo wanamhesabu Aziz Ki yuko Yanga.
Yanga kule.
Yanga ya kule.
Na wale wako Simba kule.
Hii ligi ya kule imesimama eh?
Ya Libya. Bado haijaanza.
Haijaanza. Ndio nimemuona shemeji yuko hapa mjini. Yaani nilimuona juzi Kariakoo.
Ah, umeona Kariakoo?
Nikamuona Kariakoo, mwingine akasema kamuona Tandika.
Umemuona Kariakoo?
Siko Dar es Salaam.
Na mwingine kamuona Tandika.
Si ndio kwenye biashara zake?
Ila sikuona umwe wewe.
Ah, si taarifa mtu akija kuniletea habari kuna shida?
Yaani wewe una uhakika yule ulimuona ni Aziz Ki?
Ah, Kariakoo nimemuona mwenyewe kwa macho yangu Aziz Ki.
Kariakoo gani?
Si Kariakoo hii moja tu hii. Kwani kuna Kariakoo mbili? Yupo hapa na mkewe.
Wewe shemeji.
Si ana duka la nguo Tandika au una habari?
Ana duka la nguo Tandika Aziz Ki? Ah, shemeji mpaka unanichoka.
Basi bana. Mtafute mtu mwingine akupe hizo habari, lakini shemeji ana duka la nguo Tandika. Kama hutaki basi.
Shemeji, naomba uage mimi niondoke. Huku tunakwenda hizi kamba sasa.
Sio kamba. Mimi kwa kweli nina furaha kubwa kwa talent tuliyopewa safari hii, vipaji vya kutosha.
Ndio.
Ni kuwaombea dua tu kwa Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, waendelee kuimarika kama wanavyoimarika. Tutaburudika sana.
Sasa hivi hamtaki kuwafukuza viongozi.
Nani? Hatuko tunawaonea.
Ah, ni quality tu
Ni quality ndio kwenda kugombanisha. Unajua kwenye njaa, kwenye familia mwezi kuelewana. Kwenye njaa. Kwenye njaa mwezi kuelewana Lakini mkiwa mnashiba kila mtu anakwenda kwa wakati yake mezani kwenda kukuta output iko vizuri, anakuwa anaondoka, anakuwa anaondoka.
Hawezi kuelewana.
Hamwezi kugombana. Hata mwaka mnaweza msionane.
Hii ni Simba iliyocheza na KMC.
Ah, si hesabu KMC imetokea, hii imetokea Angola.
Ah, Simba imetokea Angola.
Hii imetokea una KMC jana sikaanza apate baada ya kutoa funga hata goli 10. Ni huruma ya wachezaji wao Simba tu kuonyesha kwamba sisi tuna uwezo kiasi gani. Wewe angalia Chama alikuwa anafika mtu anamtoa kwenye Chama afa anaangalia mtu anamwambia Kibabage funga wewe, mimi sitaki. Alikuwa anamlazimisha Kibabage afunge.
Ila sasa huyo shemeji tunakwenda huko ni kwenye uongo. Chama anamwambia Kibabage funga wewe.
Wachezaji 8 wenye talent kubwa, wenye vipaji vya hali ya juu. Simba quality tulikuwa hatuna mfano na kupa mwisho. Jana ukitaka kuangalie ni njiwa na kunguru Mpanzu alivyoingia. Na sisi ndio tunalinga tunasema tena, ndugu yangu Miraji kuna jina anamtaga zoea anamtaga nani?
Kibisawala.
Kibisawala. Tulikuwa tunamuimba kama kwamba sisi kumbe hatuna watu. Pacome tulikuwa tunampa sifa tu akatembee mle Pacome.
Tarehe moja hiyo.
Waje tu hata sasa hivi. Mbona mbali?
Rudia tena.
Dabi iko mbali.
Unataka isogezwe?
Isogezwe. Yaani kama TFF angekuwa na akili nzuri kabla ya Ramadhani tungefungia ile.
Dabi.
Dabi Ianze kabla ya Ramadhani.
ianze kabla ya Ramadhani. Kwa nini hawaweki?
Aweke tu hata sasa hivi waweke. Na mimi ninachokueleza sasa hivi tutakwenda kula supu. Jangwani? Tutaita supu kwa mpira ule. Sasa hivi tunakwenda kula supu.
Vipi?
Uweze kuruhusu vitu vile, ni balaa hatari nyingine. Unaruhusuje balaa ile?
Kwa hiyo ni supu ni kwa ajili ya nani?
Sisi tunajua.
Sawa shemeji.
Sisi tunajua shemeji.
Sema umetuongopea leo.
Tuko vizuri.
Ndio maana
na mimi namuomba mwalimu afanye hicho. Na hiki kitatokea. Inua ubao wa sabu, kaa kwenye benchi.
Atoke mtu.
Lazima nakikuuliza nasema hapana, toa huyo.
Ndio kawaida yetu sisi.
Ndio utaratibu wetu, kaa kwenye benchi.
Waache wenzako wacheze.
Waache wenzako wacheze. Wewe tulikuwa na katu, eti tunakwenda mpira, tunakwenda kuangalia Simba line up. Mpanzu mbona hajapangwa, tunasononeka. Watu wa Simba tulikuwa tumelogwa vibaya.
Shemeji, tulikuwa tumelogwa vibaya.
Na kweli.
Yaani sisi Tunanung'unika kwa sababu ya Mpanzu wetu hayumo uwanjani.
Mbona Mpanzu hayupo?
Kibu hayumo ndani, leo anacheza nani? Mioyo inakunjika kabisa watu.
Shemeji, ila Mpanzu wakati anasimamisha mwenyewe aliuliza mara mbili na mimi au
Na anajishtukia. Anajiuliza mara mbili mbili, mimi mwalimu anamwambia anaenda kapashe baridi hilo. Sio kuta kama Yanga nitakuwa huwa baridi nani Morocco. Nikaona kale katoto kale ka nani yule
Mfuko?
Kile kiokelo kile. Kimevaa kimeshikilia ile fulana mpaka ndo wachezaji wa Simba sana mbaya akatoa baridi nenda. Katoe baridi tu.
Kwa kumbe aliingia kwa
Yaani akatoa baridi tu. Wewe unaingia vitu tofauti kabisa, receive ya mpira namna gani anavyopeleka mpira na unaona vitu vitu tofauti. Sisi ndio mchezaji tunamtegemea sasa yule.
Sasa shemeji, kabla hujaendelea kujimaliza acha mimi niondoke. Wewe utaniondokea.
Salamu zao kwa Hudu.
Shesefu.
Shesefu anaondoka leo. Na treni ya saa 12 Jioni anapanda hapa SGR, anakwenda zake kwanza Dodoma, akitoka Dodoma anakwenda Tabora, akitoka Tabora ndio anaondoka zake.
jioni.
Salamu nyingi sana. Shehe pia bana. Shehe Nasoro bana ni bingwa wa mashairi. Ni bingwa wa mashairi. Kuna mashairi ameyaposti kama wili matatu. Mimi nikamwambia kwanza mimi ni shabiki wa Malenga Wetu. Leo Tanzania zamani kuna kipindi wanaita Malenga Wetu. Ni kipindi cha mashairi tu. Wewe unatengeneza shairi afu inakwenda kujibiwa Tabora, Tabora anakwenda kulijibu huyu naye anakuja anatia kama limejibiwa sema. Yaani kipindi kizuri sana. Jana kuna ameachia mashairi kama mawili matatu kuhusu yule mwenye mabasi yule aliyefariki, kamtengenezea mashairi na katengeneza mashairi mawili. Ndani ya Finest Online tuna watu ile la kujiringia kwamba kuna taaluma mbalimbali zipo.
Mwambie kutengenezea shairi la Simba.
Na anatenge tena umenikumbusha, na kwa sababu ni mwanafamilia ni muombe Sheikh Nasoro kwamba Simba tunahitaji tupate shairi moja tupostie na mimi nitaliweka hewani.
Sawa shemeji, mimi ngoja niondoke.
Tuko pamoja.
Hii Simba hiyo ya kumlilia Mpanzu.
Ni burudani.
Ya kumlilia Mpanzu.
Ni burudani.
Ya kumlilia Mpanzu.
Atupo, yani hiyo Mungu atusamee sana, lakini pia wanasema kila jambo na wakati wake. Jambo hili lilitufika na Mungu amekuja kutuletea shukula nani neema hiyo, na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni burudani. Ni burudani inapatikana kwa vijana wetu, na Mungu awalinde, awajalie afya njema, tupambane.
Shemeji, umalize dawa.
Ninazo hata sasa hivi hapa nataka nigonge kitumbua kimoja ninywe. Lakini kama formality tu kukamilisha, lakini nimetibiwa na Simba tangu jana.
Ushapona. Haya shemeji, mimi naondoka.
Tuko pamoja.
Hii hapa.
Hai inagonga.